Hello everybody, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Taifa School Bus. Bado tupo kwenye topic yetu ya statistics ya kidato cha tatu, na leo tutaimalizia topic yetu kwa kuangalia vitu mbalimbali, lakini kabla sijaanza, naomba tuendelee kukumbushana hasa katika hiki kipindi cha janga la corona, COVID-19, tunawe mara kwa mara kwa kutumia sabuni na maji yanayotiririka. Unawe vizuri kwa kama walivyoelekeza Wizara ya Afya. Pia utumie sanitizer inapowezekana, na kingine tuvae mask kama wakuu mbalimbali wa mikoa na wakuu wa wilaya na mawaziri walivyosisitiza. Kwa hiyo ni vizuri kufuata huo utaratibu ili kuepusha corona, na usifanye safari zisizo za lazima. Pia mikusanyiko isiyo ya lazima sio mizuri. Mambo ya sherehe nini sio kipindi chake hiki, inabidi yatulie. Ehe. Sasa tuendelee kwenye kipengele chetu cha statistics, na kwenye hii statistics tutaangalia leo estimation of mode na median from the graph. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umechora graph either ya histogram au cumulative frequency curve. Baada ya kuichora kutoka humo tuna estimate mode au median. Kwa hiyo tutaangalia tuna estimate vipi. Inakuwa kama ni kadirio fulani hivi. Na jibu lake utakaolipata halitofautiani sana na lile ambalo umelipata kwenye zile formula zetu ambazo tumezitumia za mode na median kutoka kwenye vipengele vilivyopita. Sasa hebu tuangalie estimation of mode and median from the graph. Graph zenyewe hapa nilizokuambia inawezekana ikawa ni histogram au cumulative frequency au ogive ambao umejifunza kidato cha pili. Kwa hiyo there are two types of estimation from the graph. Kuna aina mbili za estimation ya hizi mode na median from the graph. Ya kwanza estimation of mode from histogram. Umeona? Ya kwanza tuna estimate mode, hii mode kutoka kwenye histogram. Kwa lazima ujue mode tutaiestimate kutoka kwenye histogram tu. Pili, estimation of median from the ogive au cumulative frequency curve. Kwa kumbe hii median tuna estimate kutoka kwenye ogive. Ulisoma form 2 ogive ni nini? Hii ni cumulative frequency curve. Ikumbukwe tu kwamba tuna draw histogram kati ya frequency na class mark. Frequency na class mark x ndio una draw histogram, histogram ambayo inakuwaga kama vyumba vyumba hivi. Sawa? Na hii ogive ukumbuke kama kabisa kwamba ogive tulikuwa tunachora kati ya cumulative frequency, sawa, dhidi ya upper class boundary. Kwa hiyo tulikuwa tunapata kitu kama hivi. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tutakuwa tuna estimate kutoka hapa kati, kwa sababu tunazungumzia median, tuna estimate kutoka hapa katikati hapa. Je, itatupa jibu ngapi? Kwa hiyo jibu letu tutalichukua hapa. Kumbuka huku ni cumulative frequency, jibu tunalichukua hapa chini. Huku pia tutaangalia tunaipata vipi hiyo mode kutoka kwenye graph. Kwa hiyo hebu tuangalie kipengele cha kwanza kinasema estimation of mode from histogram. Histogram kama nilivyokuambia kwamba inakuwa inachorwa kati ya frequency na class mark. Hii ni class mark. Aha, hii ni class mark. Class mark ambazo unachukua class mark ili kuipata, ikumbukwe ni upper class limit plus lower class limit alafu unagawanya kwa mbili. Yaani mfano una class 20 mpaka 30, ili upate class mark unachukua 20 hii kujumlisha 30 unagawanya kwa mbili. Hii na hii 50 25. Kwa class mark itakuwa ni 25. Kwa hiyo labda tuseme labda let's say hapa 25. Ndivyo ambavyo inachorwa histogram kati ya frequency na class mark. Sasa assume kwamba wewe ulichokifanya umeingiza data zako, mfano hapa 25, labda hapa ikaleta 35, hapa tufanye hapa 35, hapa 45, hapa 55. 25, 35, 45, 55, ukachora hii graph yako ya histogram. Sasa una estimate vipi kutoka kwenye histogram hii mode?
Utakachokifanya utamwangalia mrefu zaidi. Mrefu zaidi ndo atakupa modal class au modal mark. Modal mark mrefu zaidi ndo atakupa. Kwa hapa mrefu zaidi ni huyu, una stick naye huyu kwanza. Huyu anakuwa na engo kushoto na kulia, yani hapa na hapa. Wewe utakachokifanya utadraw kutoka kwenye hii engo moja mstari ambao utakuja utagusa huyu ambaye ni lower class, ambayo ni lower ndio itamgusa. Class ambayo ni lower ni ya huyu hapa. Class ambayo ni ya hapa ni ya huyu hapa. Kwa hiyo utacheza pia na hizi sehemu mbili za lower na upper. Kwa hiyo nitachora mstari wa kwanza utatoka kutoka kwenye hii histogram ambayo ni ndefu zaidi, kwenye hii bar ambayo ni ndefu zaidi, itatoka kwenye hii bar ambayo ni ndefu zaidi, kwa hiyo itakuja ta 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 ta, ta mpaka hapa. Ikitoka hapo nakuja tena hapa na kwenye hii kona ya hii bar ndefu zaidi nitaipeleka mpaka hapa kwenye hii hapa ambayo ni ya upper class, kwa sababu hii ni upper class alafu huku ni lower, huku ni mbele, huku ni nyuma. Kwa hiyo itakuwa hapo tunaweka hapa. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo zimekutana hapa. Hii sehemu zilipokutana inatusaidia kwenda chini kujua jibu letu ni ngapi. Kwa hiyo tutatoka hapa tutaenda mpaka hapa chini, ta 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 ta, ta tutafika. Sijui nimeipindisha. Kwa mfano umeenda hapa, kumbuka hapa ni nyuma kidogo ya 35. Kama ni nyuma kidogo ya 35, nikwambia hapo, hebu labda nitajie tajie, unaweza ukakadiria kadiria hapo, kaniambia hapo bwana bingwa ni 34.5. Umekadiria, ndio maana tunasema estimation, sawa, of mode from histogram, mode from histogram. Kwamba tunaikadiria hii modi kutoka kwenye histogram, tunaikadiria tu. Kwa hiyo kama ukitumia formula kulifanya hili swali, unawezekana ukapata labda kule kwenye formula ukapata 34.8 au 34.6. Haitofautiani sana, zitatofautiana kidogo. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kuestimate mode kutoka kwenye histogram. Sasa twende tu. Sasa baada ya kuangalia hii namna ya kuestimate mode ikiwa tuna bar tatu, mfano hii hapa ndefu zaidi, hii hapa ndefu inayofuatia na hii ndefu inayofuatia, tuziweke hizi bar zifanane. Let's say huyu hapa awe sawa na huyu, huyu hapa awe sawa na huyu. Sasa tufute hapa ndani tuone inakuwaje katika mambo ya kuestimate. Hawa mabwana frequencies zinafanana. Ehe, kwamba huyu frequency ya huyu let's say labda ni 20 na huyu naye pia 20. Sasa tuna estimate vipi modi kutoka kwenye graph kama hii? Kama ilivyo ada, wewe cha kwanza cha kuangalia nyuma yuko nani, mbele yupo nani. Nyuma yupo huyu, mbele yupo huyu. Aha. Nyuma kama huyu yupo, basi tumwekee alama yake hapa. Sawa? Na hapa mbele kama huyu yupo, tumwekee alama yake huyu hapa. Alkadhalika hapa na hapa. Kwa hiyo utakachokifanya kwanza, utachora line ambayo inatoka kwenye hii baa ndefu kuja huku. Ndicho ambacho utakifanya. Kwa hiyo haya naichora hapa. Ta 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 mpaka hapa, naichora line nyingine ambayo inatoka huku kuja huku. Hiyo ta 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 imekuja hapa. Kwa hiyo inavyoonekana kabisa, ukiiangalia hii, let's say uifunge hapa. Ukiifunga hii, unaona kabisa hii ni kama mstatili fulani ambao uko hivi. Geuze, unauona kama mstatili fulani uliokaa hivi. Unaona bwana? Sasa mstatili hapa katikati hapa. Hapa ni katikati, panaonekana kabisa. Sasa hapa ni katikati kwamba umetenganisha huku na huku nusu na huku na huku nusu. Na pia ukiangalia pia imetenganisha huku na huku nusu na huku na huku nusu. Sasa igeuze hii iweke hapa. Kwa hiyo inaonekana kabisa hapa ni katikati. Sasa kama hapa ni katikati, kwa hiyo pametenganisha huku na huku nusu. Haya, hapa imetenganisha huku na huku nusu. Endelea kushuka chini. Imetenganisha huku na huku nusu. Kwa hiyo unaona hii hapa ni class mark. Kwa hiyo hii 25 35. Kwa hiyo hii imegota kwenye 35. Kwa hiyo modi yetu hapa tukiestimate tunapata ni 35.
Kwa hiyo kumbe frequency zikifanana, yani mabega yakifanana, jibu linalopatikana ni lile ambalo lipo pale chini kama class mark. Kwa hiyo kama hapa zimeona hizi na hizi zimefanana, ambayo ipo katikati, ambayo imechora hii class mark ambayo imechora hii histogram ndio itakuwa ni jibu ambayo ni hapa, ndio hii 35. Kwa hiyo ukiambiwa estimate mode kutoka kwenye graph kama hii, basi jibu lake linakuwa ni 35 kwenye hii hapa, kwenye swali la namna hii hapa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inafanyika. Kwa hiyo nimekuonyesha njia ya kwanza kama hizi na hizi zikitofautiana, nimekuonyesha njia ya pili zikifanana. Sasa tuangalie njia ya tatu ikiwa kama hivi sasa. Let's say class mark ni ile ile 25, 35, 45, alafu frequency hiyo. Nyuma haipo, hatuna lower class wala bar yake. Mbele tunayo upper class na bar yake. Lakini modi ambayo ni mode bar ambayo ni ndefu zaidi yenyewe ipo. Sasa uwepo wake hii unatusaidiaje kupata mode? Cha kwanza tuna engo hii hapa ipo na tuna engo hii. Tunaweza cha kwanza kabisa tukachora line kutoka kwenye huu upande wa bar ambayo ni ndefu kuja kwenye hii bar ambayo ni upper class, bar ya upper class. Kwa nitachora mpaka hapa. Sasa hii unajua hii hapa ukiangalia ni 25. Hebu 25 ijaribu kuipeleka mpaka hapa. Twende hapa 25. Sio? 25 ina maana ni hapa. Kwa hiyo endapo kama kutakuwa na baa nyingi, kama itu na imagine ingekuwa baa nyingine ambayo ipo huku pembeni huku. Hapa tuweke alama hapa. Ngoja nitumie hii hapa. Ehe, alafu hii 25. Sawa, hii ni ya 25 eh. Ngoja tuweke hapa ili tuelewane. Sasa endapo kama kungekuwa na baa nyingine ambayo iko hapa ambayo ina frequency sawa, basi jibu letu lingekuwa ndio hii 25. Lakini huku hakuna baa yoyote, ni zero. Kwa hiyo sasa katika hili swali letu sisi tutakavyokuwa tuna draw kutoka huku kuja huku, tusije tukapita hapa, kwa sababu huku hatuna, ndio kwanza zero, haionekani kabisa, ni zero. Kwa hiyo katika uchoraji wetu sisi tunabidi tuwe makini tu tusipite hapa. Ina maana kama tuna estimate hii modi yetu, basi tusije tukaestimate labda kuja huku. Maana yake tukiestimate kuja huku tunamaanishaje? Tunamaanisha let's say ingekuwepo hii bar iko hapa. Ina maana tukiestimate kuja huku tunamaanisha bar iko hapa. Hiyo ndio maana yake. Which is not right. Hatuna bar upande huu, huku tuna zero. Kwa hiyo upande huu tukidondokea tu upande huu kabla ya hii alama ya class mark itakuwa ni uongo. Ni bora tudondokee upande huu huku. Ehe, sijui tumeelewana. Nikimaanisha kwamba wewe huwezi ukatoka huku ukadondokea hapa. Inamaanisha kuna baa iko hapa, lakini huku baa hamna. Na huwezi ukaja hapa hivyo hivyo, utamaanisha kuna baa iko hapa. Vivyo hivyo huwezi kudondokea hapa. Umenielewa? Kwa sababu utakuwa unamaanisha kuna baa iko hapa ambayo ukichora itakutana katikati, jibu itatoa hii. Sasa sisi inabidi tuchore kuja huku kidogo. Inaleta sense kwamba umekimbia upande, kwamba kuondoa ile maana kwamba upande una baa, lakini unaenda kuestimate kuja upande huu. Kwa hiyo tukiestimate kuja upande huu, let's say tuna estimate maeneo haya hapa. Yeah. Kwa hiyo jibu letu linaweza likawa mitaa hii hapa. Kwa hiyo utaenda chini utachukua jibu lako la mode. Kwa hiyo inawezekana hapo ikawa 27 hii. Kwa hiyo mode yako inaweza ikawa 27 kutoka upande huu huku. Kwa hiyo hii ndo namna ya kudeal na kesi tatu tofauti in case umechora grafu yako alafu imekuja namna hii. Tufanye maswali. Kwenye maswali ndio utaelewa vizuri. Hii tu nilikuwa najaribu kuonyesha namna ya kuestimate mode kutoka kwenye hizi grafu. Yeah. Tuangalie example 1 kwenye estimation of mode from histogram. Inasema draw a histogram of 100 mathematics examination scores and estimate the mode from it. Kwa hiyo estimate mode kutoka kwenye hiyo histogram ambayo utachora.
Class interval ni hizi hapa 95 99, frequency 3, 70 74, frequency 23, 60 64, frequency 8. Kwa cha kwanza hapa to draw hiyo histogram, na tunajua ili histogram tuchore tunahitaji class mark. Sasa tunachotakiwa tukifanye kutoka hapa, tuna draw frequency distribution table ambayo itakuwa na class interval na frequency na cumulative frequency au CF, alafu inakuwa na class mark. Sasa tuitafute kwanza hii cumulative frequency ili tujue, je, namba za data zetu ziko 100 kweli. Tuchukue hapa, tunaweka 8 8 na hii inakuwa 25, 25 na hii 48, 48 na hii 68, na hii inakuwa 81, 81, hii 90, 97, 100. Ni kweli kabisa, kweli zilikuwa 100. Lakini ukiangalia mpangilio niliopanga, nimepanga ndogo kwenda kubwa. Ehe, hii inaitwa ascending order. Nimebadilisha huu mpangilio ambao ulikuwepo huku wa descending, kubwa kwenda ndogo. Ni vizuri unapotafuta mode na median upange data zako ndogo kwenda kubwa. Sasa tutafute class mark. Class mark tunapoitafuta tunachukua hii jumlisha hii gawanya kwa mbili. Hii jumlisha hii inakuwa ni 124 gawanya kwa mbili ni 62. Kingine unaangalia hizi na hizi zimepishana ngapi? Zimepishana tano eh. Aha, kwa hiyo kama zimepishana tano, kwa hiyo itakayofuata hapa itakuwa ni 67. Ehe, 62 na jumlisha tano 67. Kwa hiyo chukua hii jumlisha hii unapata 14, unapata 134. Gawanya kwa mbili unapata 67. Kwa hiyo inafuata hapo itakuwa ni 72, inakuwa ni 77, inafuata 82, 87, hapo inakuwa 92, 97. Kweli chukua hii jumlisha hii gawanya kwa mbili unapata 97. Kwa hiyo tuna frequency, tuna class mark, tunaweza tukachora histogram yetu. Sasa tuchore hiyo histogram yetu. Nitachora, nitasema kwamba ziko moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Ehe, kwa hapa nahitaji some space kidogo. Okay, ngoja nijaribu tuone. Kwa sababu hapa kama ni 62 nahitaji ya nyuma kidogo. Hebu naweza nikaanza nayo, sio mbaya, naweza nikaanza nayo kwa sababu hii hapa x ni class mark, hii ni class mark. Tunatakiwa kuchora hapa class mark na frequency. Class mark yetu inaanzia 62 na kuendelea. Kwa hiyo unaona hapa kabisa kuna gap kati ya sifuri mpaka 62, ndio maana nimeweka hii spark gap. Tab nimeichora ili kuonyesha hapa kuna namba nimeruka. Kwa hiyo itaanzia 62 mpaka 97. Kwa hiyo moja moja niichukua hapo niichorea grafu. Sasa frequency kuna 8, 17, kuna 23, 20, 19. Kwa hiyo frequency ya juu kabisa inaonekana ni 20. Kwa hiyo hapa niende labda tano tano kidogo, tano tano itasaidia. Kwa hapa nikisema tano, hapa 10, hapa 15, hapa 20, hapa 25 labda. Kidogo itakuwa vizuri. Naamini itakuwa.
Kwa hiyo tuna 0, 5, 10, 15, 20. Sasa tuangalie, tuchore hii ya 62. Ya 62 inasema frequency 8, 8 ina maana iko maeneo haya hapa. 8 maeneo haya. Kwa hiyo hebu niichore. Na tumefundishwa form 2 namna ya kuchora hii eh. Kwa hiyo nitaichora, itatoka nje kidogo ya hii 62, alafu itaenda mbele kidogo ya 62, alafu tutashusha chini. Kwa hiyo hii ni baa ya class mark 62. Twende ya 67 ambayo ni 17. 17 maeneo haya hapa. Kwa hiyo 17 ni maeneo haya hapa pa. Haya pa. Haya. Twende 72 23. 72 inasema 23. 23 maeneo haya hapa pa. Haya. Tumechora. 77, 77 inasema 20, 20 maeneo haya hapa. Haya hapa kwa tap nachora 20 yo 77. Alafu 82 13. 82 13 maeneo haya hapa. Maeneo haya hapa 13. 87 9, 9 chini kidogo ya 10 juu ya hii hapa. Tunachora ta. Hapo najaribu kuchora histogram kutokana na frequency zilizopewa. Kwa hiyo 92 ni 7. 92 ni 7, ina maana itakuwa chini ya hii hapa ya 8. 92 7, hii ya 8 iko hapa. Kwa hiyo itakuwa ya chini kidogo. Kiduchu. 97, 97 3. Ndo ndogo zaidi. 3 ndogo zaidi. Kwa hiyo frequency yake ile kule 3. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kwamba kila moja nimemchorea kutokana na frequency yake. Tukiangalia kule class mark ya 62 inaonyesha 8, hii hapa. Class mark ya 67 hii hapa 17. Class mark ya hiyo 23 20, 82 13 9 7 3. Kwa hii tayari ni histogram, si ndio? Ehe. Kwa hapa niweke title hapa, a histogram. Ehe. Hapa ni frequency, nitaweka F. Sasa kutoka kwenye hii graph unaambiwa estimate mode. Sasa tuna estimate vipi mode? Tunamwangalia mrefu zaidi kwanza ni upi? Mrefu zaidi ni hapa kwenye 72. Ha. Sasa kwanza hizi je, zimefanana kwamba frequency zimefanana? Huyu ana frequency ya ngapi huyu upper class? 77 ana frequency ya 20. Na huyu wa 67 ana frequency ya ngapi? 17. Ehe. Na ikumbukwe kwamba huyu 72 ndo ana frequency ya 23, ndo mrefu kuliko wote. Sasa sisi tunachokifanya tuna estimate mode kutoka kwenye hii graph. Tunafanyeje? Tunachokifanya kama mwanzo tulivyoona zikitofautiana hivi, unaangalia engo ya huku na engo ya huku. Unachukua hii hapa unaileta hapa kwenye hii hapa lower, na hii imeangalia huku unaipeleka kwenye upper. Sijaweka vizuri. Ngoja niweke vizuri au nitoke hapa. Kwa unaweza ukaiona kwamba hizi zimekutana hapa. Hapa zilipokutana hapa ndiyo ambapo tutashuka chini kujua mode ni ngapi. Mode ni ngapi? Sasa kikawaida kwenye vile vyumba vya graph paper hapa na hapa viko vistari 10. Sawa? Na kama viko vistari 10 ina maana na hizi zimepishana ngapi? 5. Utafanya hii toa hii 5. Na hapa pia 77 toa 72 5. Kwa hiyo itakuwa ni 77 kutoa 72 ambao ni 5. Kwa katika hivi vistari 10 hivi, katika vistari hivi 10 thamani yake ni 5. Kwa hiyo vistari 10 lines inamaanisha ngapi? Score 5 score. Sio? Lakini wewe unavyoona kutoka kwenye 72 mpaka hapa kuna line ngapi? Kwa sababu hapa ni katikati, hapa tunaweza kusema line ya 5 hii hapa hii. Kama hapa ilivyo, imegawanya huku na huku, huku na huku, hapa 5 na huku 5. Kwa hiyo huku 5 na huku 5. Sasa kama huku 5 na huku 5, hapa unafikiri ni ngapi? Kiharaka haraka ukiangalia hapa ni 3. Kwa hiyo tunajiuliza, je, score 3, no, line 3, kwa sababu hapa ni line hizi. Vipo line tatu, cha kwanza, cha pili, labda hiki cha tatu. Je, line 3 itakuwa ina score ngapi? Kwa hiyo.
Hii ni sawa sawa na vilaini vingapi? Kwa hiyo nitakachofanya nita cross multiplication ambayo itakuwa ni 3 mara 5 gawanya kwa 10. Kwa hiyo itakuwa ni 3 mara 5 15 gawanya kwa 10 ni 1.5. Kwa hiyo ni 1.5 score. Hivi vistari vitatu vina thamani ya 1.5 score. Kwa hiyo kwa sababu hivi vilaini vitatu viko mbele ya 72, nitakachokifanya nitachukua 72 nitajumlisha hii value. Kwa hiyo itakuwa mode kwa hiyo itakuwa hivi kwamba mode is 72 plus 1.5 ambayo itakuwa sawa na 73.5. Kwa hiyo itakuwa estimated mode, kwa hiyo estimated mode is 73.5. Kwa hiyo inaonekana max kubwa kabisa, kwa sababu mode tunasema ni highest value. Max kubwa kabisa ilikuwa 73.5. 73.5 inaonekana inapatikana katika class mark ya 72. Tuangalie class mark ya 72 huku ina class interval ngapi? Ina class interval 70 mpaka 74. Kweli ukiangalia ile 73 mpaka 75 ipo kwenye hii class interval. Kikubwa usitoke nje ya class interval yako. Kama hapa 70 mpaka 74, umeona 73 75 inapatikana pale. Na frequency ukiangalia hapa kabisa, hii ndio frequency ndefu, kwa hiyo inakuonyesha kwamba hii ni mode. Tuingie swali la pili. Sasa tuingie example 2 kwenye estimation of mode from histogram. Inasema the following table shows the salaries of 91 workers in Muhimbili Hospital. Table ifuatayo ambayo ni frequency distribution inaonyesha mishahara ya wafanyakazi 91 katika hospitali ya Muhimbili. Salary ipo katika Tanzanian shillings, number of workers iko pembeni pale. Kutoka 120,000 mpaka 210,000 wako watu 6, 420,000 mpaka 510,000 wapo watu 15, 720,000 mpaka 810,000 wapo watu 13. Anasema draw a histogram, tuchore histogram kutoka kwenye hii and estimate mode from it, na useme mode ni nini kutoka kwenye hii kwenye hiyo histogram ambayo utaichora. Cha kwanza hapo wameziweka hela ambazo zipo in thousands. Kwa hiyo cha kufanya utapunguza hizi sifuri, hilo jambo la kwanza. Alafu utaonyesha kwamba hii hapo, kwa mfano tutazitoa sifuri tatu, moja mbili tatu, tutaandika 120. Ina maana inabidi tumuonyeshe mtu ambaye anaisoma table yangu kwamba hii 120 atakayoiona ni sawasawa na 120,000. Kwa hiyo hapa juu utaonyesha kwamba mara 1,000. Kwa hiyo mtu atajua kitu chochote atachokiona. Kwa mfano akiona 810 atajua ni 810,000. Na hii number of workers hii sasa ndio itakuwa frequency. Ehe, na amesema wako 91, kwa hiyo itabidi tuchore cumulative kuonyesha je kweli ni 91, maana isiwe imekosewa ikaleta shida baadaye. Kwa hiyo tutaifanya hivyo chap kwa haraka. Twende tunaandika solution given. Kwa hiyo tutaandika solution given. Tutaandika salary niite ni hii itakuwa ni class interval. Kwa hiyo itakuwa ni class interval. Ehe, hiyo ndio itakuwa salary. Kwa hiyo class interval nitaandika mara 1,000. Okay, isifanye iwe kubwa sana, nifanye tu mara 1,000. Kwa hiyo chochote utachokiona katika class interval basi itabidi ukizidishe kwa 1,000. Na hapa tutaandika frequency. Kwa hiyo hapa itakuwa ni F frequency. Kwa hiyo wale number of workers watakuwa ni frequency. Na pia tutakuwa na class mark, tutakuwa na cumulative frequency. Alafu tutakuwa na class mark ambayo itakuwa ni x. Yeah, kwa hiyo hapo table yetu itakuwa imekamilika kwa mtindo huo. Haya, tuzijaze hizi. Kwa hiyo hapa itakuwa na natakiwa kujaza kwa ascending order kutoka ndogo kwenda kubwa. Kweli naanza hapo 120 mpaka 210, 220 Mpaka 310, 320 mpaka 410, 420 mpaka 510 na 520 mpaka 610, 620 mpaka 710 na 720 mpaka 810. Kwa mtu akiona hii 120 anazidisha na 1000 anapata 120,000 kama ilivyokuwa huko. Kwa hiyo hatujaribu maana. Frequency tumesema inakuwa ni number of workers. Kwa hiyo nitasema hapa nitaandika hapa frequency distribution. Frequency distribution table. Frequency distribution table. Kwa ni vizuri pia hata hii ukaiandika hapa frequency. Frequency F. Kwa hiyo frequency yake ni 6, 9, 20, 15, 10, 18, 13. Yeah. Kwa hiyo hebu tuiweke hapa. Hapa inakuwa 6, hapa 15, 35, hii na hii 40, 50, 60, 78, hii na hii 91. Kweli ni 91 kama inavyoonekana kule. Kwa hiyo tutafute class mark. Class mark itakuwa ni hii jumlisha hii gawanya kwa mbili. Hebu nichukue calculator yangu hapa. Na zimepishana ngapi ngapi? Mia mia. Kwa hiyo itakuwa ni 120 jumlisha 210 gawanya kwa mbili itakuwa 165. Kwa hapa nategemea kama ni mia mia itakuwa 265. Hebu nijumlishe hii inaitwa 220 jumlisha 310 gawanya kwa mbili. Ndiyo 265, kwa sababu hapa na hapa zimepishana 100, kwa na hizi class mark inabidi zipishane 100. Kwa hiyo kama hivyo hapa itakuja 365, 465, hapa ni 400 hapa. Hapa ni 565, hapa 665. Hebu ngoja ni verify. 620 jumlisha 710 gawanya kwa mbili, 665 kweli. Hapa ni 765. Kwa hiyo class mark zangu ni hizi hapa, ziko 1 2 3 4 5 6 7. Lakini hizi class mark zako na zenyewe zinatakiwa zizidishwe kwa 1000. Ehe, hilo swala ulijue kabisa kwamba inabidi zizidishwe kwa 1000 kwa sababu zimetoka kwenye class interval huku. Frequency inabaki hivyo hivyo. Sasa tuchore histogram kwa frequency na class mark, kwa sababu ndicho ambacho tunaweza tukakifanya kwa sasa ili kutafuta mode. Kwa hiyo tuna 1 2 3 4 5 6 7, ziko 7. Kwa hiyo nitafanya hivi. Haya, kwa hiyo ya kwanza hapo 765. Sio mbaya ukaenda mbele 865. Hebu ngoja tuweke hapa 865. Sio mbaya. Ehe, hapa ikawa 765, 665, 665. Hapa 565, hapa 465, hapa 365, alafu 200. Hii inabidi nifute hii line sasa. 265, alafu hapa ni 165. Kama hivyo ndivyo hapa sasa, kwa sababu nimeanzia value ya mbali, itabidi niweke hii spark. Alafu nitapandisha juu, hii itaenda huku, alafu hii nitaipandisha juu kama frequency. Hii itakuwa F, hapa itashuka chini. Nitaweka hapa kichwa a histogram. A histogram. Kwa mtu atajua kabisa hii niliyochora mimi ni histogram. Kwa hiyo hapa nimeweka 165 mpaka 865, japo hapa haipo, ili niweze kuchora tu vizuri. Kwa hata huku ningeweza kurudi hatua moja nyuma ikawa Ukitoa 100 ikawa 65 ili nichore vizuri, lakini sio mbaya kwa sababu nimeweka hiyo spark gap, sio mbaya. Kwa hiyo 165 frequency yake 6. Oh, kwa hiyo frequency hebu niziangalie kubwa ni ngapi hapa? Kubwa 20. Kwa hiyo kama nikienda kwa mbili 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 nitahitaji 10. Kwa hiyo hapa ili kupeleka mpaka 20, 22. Kwa hiyo hapa nitaweka labda 2, hapa 4, itabidi 11. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 mpaka 22. Kwa hiyo 2, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Kwa nini nimeruka mbili mbili? Kwa sababu unaziona hizi kuna zingine 18, kuna zingine 6, 9 hivyo, ili na yenyewe pia hii iwe ndefu kama zile zilivyo ndefu. Sasa tuangalie class mark ya 165. Pia huko kwenye class mark utakapoweka huku si ni x, basi utaweka mabano kwamba hii x inazidishwa kwa 1000. Utaweka mabano kwamba hizi zinazidishwa kwa 1000 ili usisahau. Kwa 165 frequency yake 6. 6 hii hapa. Kwa hiyo hapa nachora kutoka kwenye 165 6, nitaenda mbele kidogo pap. Umeona hii niliyoenda mbele kidogo hapa ndio ambayo nitakuja kwenda mbele kidogo hapa kwamba ni nyuma ya 865, ndio maana nimeiongeza kule. Kwa hiyo 265 kwa 9, 265 kwa 9 ni juu ya 8 kidogo. Juu ya 8 kidogo. Haya. 365, 365 kwa 20, 365 kwa 20, 20 ipo juu kule. Kwa hiyo hii hapa. Ya, hebu ngoja tuchore vizuri. 365 kwa 20, 465 kwa 15. Hii iko mitaa hii hapa. Katikati ya 16 na 14, mitaa hii hapa. 16 na 14 iko hapa. 565 kwa 10, 565 kwa 10. Haya. 665 kwa 18, 665 kwa 18. Kwa mitaa hii hapa. Kwa hiyo 18 ipo pale, 18. Haya. 665 kwa 18, alafu 765 hii ni 13. Andike vizuri 13. Kwa hiyo 765 kwa 13, ikiwa hii hapa ni 12, 13 itakuwa mitaa hii hapa. No, 13 hii hapa, kati ya 14 na 12. Kwa hiyo hii hapa naiweka hapa. Kwa hiyo tunaona kabisa kila mtu amecholewa frequency yake. Lakini ndefu zaidi hapa inaonekana ni hapa kwenye 365. Kwa hiyo mtu aliyekuwa analipwa mshahara wa 365,000, sawa, watu waliokuwa wanalipwa mshahara 365,000 ndio walionekana ndio watu wengi. Hebu angalia huko. 365,000 iko wapi? Iko hapa. Walikuwa watu 20. Kweli ndio wanaonekana ndio watu wengi zaidi. Kwa hiyo ndivyo hata grafu yetu inachotuonyesha. Sasa inabidi tu estimate kutoka kwenye humu hiyo value yenyewe exactly ni ngapi. Sasa kama nilivyokuambia mwanzo, inabidi tuangalie nani yuko nyuma, nani yuko mbele. Hapo ukiangalia unamuona kwamba aliyepo nyuma lower class ni 265, aliyepo mbele upper class ni 465. Kama kawaida wewe unacheza na hizi angle na humu. Kwa hiyo utachofanya utaweka rula yako, utanyoosha, utachora mstari hapa tap, na huku hivyo hivyo. Kwa unaona, walipokutana wamekutana mbele kidogo ya 365. Kwa hiyo wewe hapa ndo modi yako utakapoipata kutokea hapa. Kwa hiyo hii utaishusha chini na rula. Mimi sina rula, nakadiria tu. Mimi sina rula. Ta. Kwa hiyo inachojaribu kuonyesha kwamba labda ni kistari cha pili hivi, cha pili au cha tatu. Tufanye kistari cha tatu kutoka hapa kwenye 365.
Tofauti ya huyu na huyu ni ngapi? 100, kwa sababu ni 465 kutoa 365 unapata 100. Kwa hiyo 10 lines hapa nitaandika lines, 10 lines zinamaanisha nini? Inamaanisha mshahara, salary ya, kumbuka hii ni 100 unazidisha na 1000. Kwa hiyo inamaanisha ni ngapi? Tuandike tu kwanza hii kwa sababu hii tumeiweka kule, tunajua. Kwa hiyo itakuwa inamaanisha 100. 100. Kwa hiyo je, ni line ngapi kutoka hapa mpaka hapa? Line tatu tumesema. Tuna cross multiplication. Kwa hiyo itakuwa ni tatu mara tatu mara 100 gawanya kwa 10, kwa hiyo 10 inakata. Kwa hiyo inakuwa ni 30. Kwa hiyo shilingi 30 ndo ambazo tutaziongeza hapa. Kwa hiyo kama tutaongeza 30 kutoka kwenye hii 365, kwanza kwa nini tunaongeza hatupunguzi? Tunaongeza kwa sababu hii estimation hii iko mbele ya 365, ndio maana tunaongeza. Ingekuwa nyuma tungetoa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitasema hivi kwamba mode is itakuwa 365 kujumlisha 30, kwa hiyo itakuwa ngapi? Itakuwa 395. Ehe, hivyo ndivyo itakavyokuwa 395. Kwa hiyo kama itakuwa ni 395, basi tutasema estimated mode is 395, alafu utazidisha mara 1000 itakuwa ni 300,000 T shillings. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba watu wengi wanalipwa 395,000, watu wengi. Tuangalie, je, ni kweli 395,000 inapatikana kwenye maeneo haya hapa kuanzia 365 mpaka 465. Tuangalie ambayo ilikuwa ndefu zaidi, 365 hii hapa. 320,000 mpaka 410,000, ile 395,000 inaingia humo. Tunaipata humo 395,000 ipo. Kwa hiyo ni kweli watu wengi walikuwa ni watu 20 ndio ambao walikuwa wanalipwa value nani, wanalipwa 395,000. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa watu wengi. Kwa hiyo estimated mode ni 395,000 T shillings. Kwa hiyo ndio mode from the graph. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya maswali ya kutafuta mode kutoka kwenye graph, especially kwenye histogram. Sasa tuangalie tunavyotafuta mode kutoka kwenye sasa tuangalie tunavyotafuta median kutoka kwenye frequency cumulative au ogive. Tunatafutaje?